إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، إني أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, awali ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametupa nafasi tena ya sisi kuwa hai. Pili, rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tatu, tuwaombee wale wagonjwa walioshindwa kuja kutekeleza ibada ya Ijumaa, Allah awape shifaa, shifaan la yughadiru saqama. Nne, Allah Subhanahu wa Ta'ala ayafanye makaburi ya watu wetu waliotutangulia mbele ya haki kwa wema wao waliofanya katika mgongo huu wa ardhi, Allah awape jazaa na malipo makubwa kabisa ya kulipwa hao, isiwe ni vinginevyo isipokuwa ni pepo, pepo ya Firdausi. Na wasamehe makosa yao, awaghufirie dhambi zao, na walipolala wao wamelala sehemu salama. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo, niweze kuzungumza nanyi katika Ijumaa ya leo juu ya khutba yenye unwani inayozungumzia mkataba. Sasa nikisema mkataba, inawezekana akili yako ikaenda mbali sana. Tutazungumzia mkataba wa ndoa. Mkataba huu, ayuha lahiba, ni mkataba mkubwa kuliko mikataba yote duniani. Walioikamilisha na kuifunga hiyo mikataba walipata heshima kubwa katika jamii, lakini pia walionekana wastaarabu katika jamii husika ambayo wanaishi. Mkataba wa ndoa, hiyo ndo anwani yetu ya hutuba yetu ya leo. Ndugu zangu katika imani, mkataba huu hauzungumzwi mara kwa mara, na kwa kutozungumzwa inapelekea sasa watu hawaoni umuhimu wa mkataba huu, hawaoni thamani ya mkataba huu, wala watu tena hawahimizani wala hawahimizi vijana wao wa kike kwa wa kiume. Na ndio tumeona ombwe kubwa la vijana wamekaa hawapo ndani ya mkataba huo, bali tunawaona binti zetu miaka siku miaka inaenda, umri unakatika, lakini wamekaa bado hawajaingia kwenye mkataba huu, mkataba ambao muasisi wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu mfafanuzi wa mkataba huo amekuja kutufafanulia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye akautekeleza kwa vitendo Na akaamrisha ummati wake wale ambao wamemwamini yeye waweze kuutekeleza mkataba huo pale utakapofika wakati, na wakati ukipita watu lazima waulizane, kwa nini mkataba huu haufungwi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema zamani sana, na maneno hayo huwa yanasemwa kwa kurudiwa rudiwa, annikahu min sunnati, mkataba wa ndoa ni katika utaratibu wangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote atakayeukana akaukataa asiukubali, huyo sio katika mimi. Maana yake atafute umma ambao si ummati huu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, lakini mkataba huu ili uweze kutengemana kutimia sawa sawa, leo nije na sharti 7 za mkataba huu, sharti ambazo zinapelekea kuwa mkataba huo ni sahihi. Yumkini katika sisi walifunga mkataba lakini masharti na vigezo havikutimia. Kwa hiyo leo nakumbusha na naikumbusha nafsi yangu, ewe ambaye uko tayari ndani ya mkataba huo, basi tuzikumbushe nafsi zetu na tuweze kuupekua kurasa moja hadi nyingine. Je, masharti yalitimia? Na kama yalitimia, fabihi wa ni'ma, tuwekeane tiki kwamba sasa maisha yaendelee, kwa sababu ndiyo mkataba anaouridhia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na ulama na salih, watu wetu wema na masahaba waliotutangulia kuijua hii dini kuliko sisi wenyewe, wakatuwekea vipengele ambavyo kwa vipengele hivyo mkataba huo utakuwa umekamilika, na kwa kutokamilika vipengele hivyo mkataba wako utakuwa na mashaka, na inawezekana unaishi na mtu ambaye mkataba ulishavunjika siku nyingi au haukukamilika. Ahibati fillah, kwa kuwa dini hii imejengeka katika milango maalum ya kupeana nasaha, na tukawekewa siku maalumu ya Ijumaa kwamba tusiswali rakaa 4 za salati dhuhuri, bali tuswali rakaa 2 za Jumaa na hutuba 2 za Jumaa. Hutuba zitukumbushe, lakini swala tutekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas ahibati fillah, enyi wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye mmekhiari kwa nafsi zenu wenyewe na mkachagua kwamba utaratibu huu na mfumo huu wa dini ya Kiislamu uwe ni mfumo wa maisha yenu, na Allah subhanahu wa ta'ala akatusisitiza sisi na kutuelekeza dumu katika hilo, akasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife isipokuwa mfe katika mfumo huo. Ndugu zangu katika imani, mkataba wa ndoa ni mkataba ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka kuwa ni sheria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akauweka kuwa ni sheria, na sisi sheria hiyo hakuna khiari, ni lazima juu yetu kutekeleza sheria hiyo. Ma kana limu'minin wala mu'mina, haikuwa kwa muumini wa kiume na muumini wa kike. Idha qada Allahu, pale Allah anapopitisha jambo na mtume wake, an yakuna lahumul khiyara, wawe na khiari kufuata au kutokufuata. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye mkataba tunaukagua mkataba wenu, na wale ambao bado hawajaingia kwenye mkataba na umri umefika, tunawakumbusha kwamba mkataba huo sio wa hiari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusisitiza na ameuweka katika sunna, bal sunnata muakkada, sunna zilizosisitizwa mno. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza katika masharti 7 yanayofanya mkataba huo utimie, kwanza kabisa at-taradhi, maridhiano pasi na kulazimishana baina ya pande mbili, ya yule muoaji na yule muolewaji, bali sheria ikasisitiza radhi ipatikane haswa kwa yule anayeolewa. Anayeoa kwake hili si tatizo sana, kwake inatakiwa ni maamuzi tu, lakini ridhaa ya kuolewa lazima ipatikane kutoka kwa yule anayeolewa, kwa sababu mkataba huu sio mkataba wa kulazimisha mtu na kumtenza nguvu, ni mkataba wa khiari. Isije ikawa mkataba uliofunga baina yako wewe mwanaume Na huyo mke ulionayo, mke alilazimishwa aolewe na wewe. Wazazi walikaa wakasema, utake usitake, lazima uolewe. Binti wa watu kumbe alikataa, wewe ukalazimishwa. Mkataba huo haufungiki katika dini ya Kiislamu, ni mkataba batil, kwa sababu sharti la kwanza ataradhi haikupatikana. Na ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka utaratibu kwa wale wanaoolewa, wamegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza mwanamke anaitwa athayyib, na mwanamke mwingine anayeolewa anaitwa albikr au albikra. Mwanamke thayyib lazima atakwe idhini ya yeye kuolewa, yaani aombe ushauri kwamba wewe fulani anataka akuoe, au yeye mwenyewe ajitamkie, kaka yangu, baba yangu, mimi nimepata mchumba nataka niolewe na fulani. Lazima itoke matamshi kutoka kwake na ridhaa, yani asitafutiwe tu mtu, bwana midhali ulishafiwa na mme wako, midhali ulishaachika, sasa mimi baba yako nimekuletea huyu, lazima uolewe nayo. Hapana, lazima ashauriwe kwamba wewe ni binti mkubwa, ulishawahi kuolewa ukaachika, ama ulishawahi kuolewa ukafiwa, kwa hiyo tunaomba waonaje ukiolewa na fulani? Athaib anaitwa hiyo. Basi yeye mwenyewe atasema na mimi nimeona sawa sawa, au yeye mwenyewe akatamka kwa wazazi wake, na mkataba huo ukawa uko sahihi, kwa sababu yeye mwenyewe tayari amesharidhia, kwa sababu dini hii la ikraha fi din, hamna kulazimishana katika mambo fulani fulani ya dini. Jambo hilo anapewa uhuru yeye mwenyewe, na miongoni mwa mambo ambayo haitakiwi mtu alazimishwe ni jambo la kuolewa. Lakini albikr ni yule binti ambaye hajawahi kuolewa, ni binti ambaye bado hajawahi kuishi maisha ya ndoa. Yeye anatolewa idhini, anaombwa na baba yake, anaombwa na kaka yake, anaombwa na baba yake mkubwa au ndugu zake wa kuzaliwa nayo, anaombwa ridhaa. Bwana binti, wewe ni binti yangu, lakini kuna mchumba kaja, waonaje ukiolewa na umri umefika? Yeye aseme ama anyamaze, na kunyamaza kwake ndio kukubali kwake. Kwa hiyo kwa kuwa binti ambaye hajawahi kuolewa hawezi kusema ndiyo akashangilia, ameumbwa na haya, ameumbwa na staha, hawezi kusema mbele ya baba yake, hiyo siku nilikuwa naitafuta baba, yuko wapi, unachelewa nini sasa? Hapana, ameumbwa na staha. Kwa hiyo yule binti anaweza akanyamaza, na kunyamaza kwake ndio ridhaa yake. Ataradhi, mkataba unakamilika kwa sharti la kuwa na radhi mtu kuolewa au kukataa kuolewa. Kwa hiyo halazimishwi binti kuolewa, na wale ambao mabinti walilazimishwa na wazazi wao, wewe ukawa ndo mke wako huyo, uelewe kwamba matokeo yatakayotokana na ndoa yako yanaweza yakawa mazuri au mabaya, na ndoa yako itakuwa imekosa sharti hili la kwanza, mkataba wako utakuwa hujakamilika, naqis, utakuwa umepungua. Ayuha lahiba, ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo katika mikataba ya ndoa lazima apatikane alwali. Jamii tulionayo na dunia hii tulionayo, utaratibu huu uliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu imefika sehemu binti anajiozesha mwenyewe, amependana na kijana, ima ni chuoni ama kazini, basi wanaamua wenyewe. Binti anamchukua shekhe na kijana naye ameshakolea pale, wanapelekana kwa shekhe, tuozeshe. Wazazi hawana habari, ndugu hawana habari, wazazi wanajua binti ameenda kusoma mkoa fulani, kumbe binti kakutana na kijana huko, wameshaoana pasi na sharti hili kutimia. Alwali, alwali, alwali. Ayyuma mra'atin nakahat au tuzuwijat bighairi idhni waliha fanikahuha batilun, fanikahuha batilun wa nikahuha batilun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yeyote atakayejiozesha mwenyewe pasi na idhini ya walii wake, ndoa yake ni batili, mkataba wake huo ni batili, mkataba huo ni batili mara tatu. Sasa wale wao waliojiozesha wenyewe kwa nafsi zao, binti akajiamulia mwenyewe kwamba mimi Nimekufa kwako na mzazi wangu nikimweleza hili hawezi kubali. Midhali mimi nimekupenda, twende kwa shekhe. Na shekhe naye bila kupeleleza, bila kuchunguza, akafungisha ndoa. Ndoa ile ni batil kwa sababu binti hajasimamiwa na walii. Walii ni mtu muhimu sana anayetoa idhini na ruhusa na ridhaa ya binti yake kuolewa. Anayo nafasi baba mzazi, wa in ala wa in asfala, baba mkubwa na baba wadogo wana nafasi kuwa walii. Kaka zake yule binti anayeolewa ni watu waliopewa mamlaka ya kuruhusu dada yao aolewe. Atasema mimi nimeridhia, midhali baba yangu alifariki, mimi nakuwa msimamizi wa dada yangu, dada yangu nimeridhika aolewe. Lazima walii aseme hivyo na aridhie. Kinyume na hapo, fanikahuha batil, ndoa inakuwa batil. Ndugu zangu katika imani, vipengele vya walii vimetajwa. Zama tulizonazo kuna watu wanaingilia mamlaka ambayo sio ya kwao. Mfano wajomba. Wajomba hawaingii katika uwalii. Kwenye cheni ya wewe kuwa walii, kutoa ridhaa kwamba mjomba wako aolewe, we haumo. Yaani mtoto binti wa dada yako hauruhusiwi wewe kumtolea ridhaa. Wamepangwa katika cheni, nani atakuwa walii wa binti yule? Baba hayupo, baba mkubwa wote hawapo, baba wadogo wote hawapo, kaka tumbo moja, baba moja mama mmoja hawapo, baba moja mama tofauti. Hivyo wamepangwa, inakwenda mpaka inafika sehemu alqadhi waliyun man la waliya lahu, kiongozi wa dini anashika hatamu ya walii kwa yule ambaye hana walii. Lakini baba anaweza akadedicate power kwa shekhe, akasema shekhe, maliza tu, mimi nimeshakuwa radhi mwanangu aolewe. Kwa hiyo jambo la pili ambalo ni sharti mkataba huo kutekelezeka au kutimia, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameupiga tiki, alwaliyu, lazima pawe na walii mtoa ridhaa. Ayuha alahiba, mtu wa tatu ambayo ni sharti kutimia kwa mkataba huu wa ndoa ni ashahidani. Ashahidani maana yake ni mkataba ambao haufungwi na watu wawili tu, kwamba amepatikana mume ambaye ndio muoaji na mke ambaye ndio muolewaji, enough. Na kwa sababu mume muoaji anaweza ni shekhe, ni ustadhi, anaweza akaitoa khutbatun nikahi mwenyewe akaisoma akajifungisha mwenyewe, mimi fulani fulani na kuoa wewe, tumeshikana mkono pale guest fulani hivi, tayari mkachoma sijui kaubani, mkalishana keki, ndoa tayari bwana. Ndoa si maneno tu, ndoa haitimii kama hakuna mashahidi wasiopungua angalau wawili, na akiwepo shahidi mmoja, ndoa hiyo tena mkataba huo hauswi, ni wasipungue wawili. Sasa ayuha nas ahibati fillah, ndoa yako ulivyoifungisha, mkataba wa kwanza ulitimia? Kama ulitimia, fabihi wa neema, yani aliridhia huyo binti au alilazimishwa? Wa kwanza. Lakini je, walii alisimamia, alitoa idhini au mlifungishana tu mtaani, walii hana habari? Tatu, mashahidi walikuwepo kushuhudia mkataba unavyofungwa? Ayuha nas ahibati fillah, ashahidani, angalau wasipungue mashahidi wawili. Kwa maana nyingine, mkataba huu akiwepo muoaji, akawepo muolewaji, wakawepo na watu wawili kushuhudia, akawepo na shekhe kuwatamkisha maneno, huo mkataba uko sawasawa na umeswi. Sio lazima pawe na population kubwa ya watu, msikiti wote ujae au Mbeya nzima wahudhurie. La, wasipungue watu wawili watakaoshuhudia. Jambo muhimu sana hilo, tunakumbushana. Yumkini wakati unafunga ndoa hawakuwepo mashahidi. Sasa sijui tunafanyaje? Leta haraka taratibu zako na ulete malalamiko yako, tuone ndoa yako tunaisafisha vipi, ikiwa tayari umeshazaa na watoto 10 unao mpaka sasa hivi. Lakini tunakukumbusha kumbe wali hakuwepo kwenye ndoa yako. Na walii wana masharti yao, walii wana masharti yao. Asiyekuwa na dini yako hawezi akawa walii. Binti amesilimu, kawa Muislamu, sasa anaolewa, hawezi akawa baba yake kwa sababu yuko upande mwingine kuwa wali. Kiongozi wa dini atalisimamia hilo la kwake. Jambo la tatu kwa haraka haraka, ili ndoa iweze kukamilika, ambao ni mkataba Allah alisema mithaqan wathiqa, Yaani mkataba mkubwa katika mikataba ni mkataba wa ndoa, ambao watu wanazembea, wanaupuuza, wanaona kama ni kitu cha kawaida tu. Hii ndio inafanya watu wakaonekana wastaarabu. Sharti la nne ni al-mahar au wanasema al-muhur, as-sadaq, mahari. Kabla hujaoa lazima makubaliano yapite baina yako wewe muoaji na yule unayemuoa. Lazima umpe sadaq ambaye sisi tunasema ni mahari, na mahari imewekwa in bracket kwa sababu mahari sio thamani ya yule binti unayemuolea, ndio thamani yake, ndio hicho unachotoa. Hilo sio almaharu laysat thamanun, mahari sio thamani ya binti kwamba unamnunua. Almaharu, mahari ni hadia, zawadi, atia ni zawadi ambayo unampa mtu unayempenda, ni kiashirio kwamba huyu ninayempenda before ya kuja kwangu, sheria imeniambia nitangulize zawadi kwake. Allah subhanahu wa ta'ala asema waatu nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria. Hapa nako kuna kipengele cha kusimama. Vijana wengi leo hawaoi ni kwa sababu wazee wamesimamia mahari azifu kwamba ni haki yao. Zawadi ya mahari au sadaq anapewa binti anayeolewa, yeye ndo anapewa ile sadaq. Wanampangia wazazi, wanaweza kumpangia mahari yako kwa urfu iliyopo sasa hivi inaweza ikawa milioni 1, na wazazi wakapokea kwa niaba ya binti yule. Lakini kupokea haina maana kwamba sasa mahari ikitolewa, wewe baba, wewe kaka, wewe shangazi, sasa ndio mnakwenda kufanya shopping zenu za kununua kanzu za siku ya harusi, mkaweka tena na fanicha zenu nyinyi, binti mkamtoa hivi hivi. Ile sadaq ambayo ni mahari inakwenda kwa binti muhusika. Binti mwenyewe ndio atasarrif kaifa tasha, ataitumia jinsi anavyotaka yeye, kwamba wazazi wangu wamenilea angalau 200,000, asanteni sana. Sio malipo kwa malezi mlonipa, lakini ni shukurani tu. Na inaweza ikarudi mpaka kwa mume pia, imeruhusiwa. Binti akapokea mahari na then akasema, mume wangu, kutokana na majukumu ulionayo na hali ulionayo, basi katika milioni 1 chukua 100,000 na wewe nimekupa mume wangu. Anasarif kaifa tasha, lakini ni milki yake, ni haki yake. Lengo na madhumuni hapa katika sharti la kusihi mkataba huu ni almaharu, mahari. Kuna watu hawatoi mahari, wanaoa tu kienyeji. Sasa mahari lazima yatolewe, mahari lazima mfanye makubaliano. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja moja katika masahaba kutaka ushauri, anataka aoe, na yeye alikuwa hali yake sio nzuri, ni fakiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akamshauri, toa hichi, toa hichi, mpaka mwisho akamwambia iltamis walau bi khatam min hadid, basi kama huna vyote hivyo, basi mpe hata pete ya chuma hii, mpe pete na ndo mahari. Yule bwana akasema, ya Rasulullah, hata hiyo pete pia sina, na mimi nataka nioe, umri umefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alicheka na kutabasamu, yani akaona kweli hii leo ni kali, hata pete ya kuvua na kumpa pia huna. Akaambia basi alimiha, utamfundisha sehemu katika Qur'ani, kama utamfundisha qul huwallahu mpaka iweze, hiyo ndo mahari yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. La ilaha illa Allah. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Mada yangu ya leo nazungumzia mkataba, na kama nilivyotangulia mwanzo kusema, vichwa vyetu vikitaja mkataba, basi akili inakwenda kuclick somewhere. Mkataba wa ndoa, malizia hapo. Mkataba wa ndoa ni mkataba mkubwa sana. Vijana wamehimizwa waingie kwenye mkataba huo, bali wazee wamehimizwa waingie kwenye mkataba huo, bali nchi na dunia inapata ustaarabu kwa sababu watu wameuheshimu mkataba huo. Na nchi yoyote au jamii yoyote inayekataa kuingia kwenye mkataba huo, huo sio jamii iliyostaarabika. Na ndio maana kiongozi wa aina yoyote ili aongoze watu, miongoni mwa vitu vinavyompelekea yeye kuonekana ana uwezo wa kuongoza, je, alishaingia mkataba huu wa ndoa? Yule jamaa ni kiongozi lakini hata mke hana. Watu tayari wanatia mashaka katika uongozi wako. Kwa hiyo lazima uwe na mke au lazima uwe una mume ili uweze kusimama sawa sawa kuongoza, na hii ni katika nahiyati al-idara. Ndugu zangu katika imani, niko katika sharti la nne ambalo ni sharti la al-mahar, sadaqa. Katika mahari nikimalizia kipengele kimoja, mahari siyo thamani. Mahari siyo baba unamuuza binti yako. Mahari sio binti kuhisi kwamba sasa mimi nimenunuliwa na huyu mwanaume, kwa hiyo atanitumikisha vile anavyotaka kwa sababu alinilipia tayari kwetu. Mahari sio kumnunua yule binti mpaka kubadilisha ubini wake. Alikuwa anaitwa Aisha Qasim, anaolewa na Yusufu. Basi Qasim tena ambaye ni baba mtu hana nafasi, ataitwa Aisha Yusuf, yani anaitwa kwa ubini wa mume wake. Hili halifai katika Uislamu. Yani mke wako aitwe fulani kwa ubini wako wewe mume, hapana. Na hili lipo katika jamii tulizonazo, tumeona ni makosa makubwa sana. Yule alikuwa anaitwa Aisha Abdallah, baba yake anaitwa Abdallah, atabaki hivyo kuwa Abdallah. Sio kwa kuwa wewe umemuoa umempa mahari basi na jina lake linabadilika kuja kwako. Hasha wakalla. Mkataba huu wa ndoa ni mkataba wenye sharti zake. Mkataba wenye sharti zake, zikitimia sharti zake fabihi wa neema, zisipotumia ndoa inakuwa mkataba umeharibika huo. Tunakumbushana kwa sababu nafasi tunayo ya kukumbushana. Nenda kapitie haya masharti nayokwambia. Je, yametimia wakati unaoa? Yametimia, basi uko kwenye kheri. Ikiwa hajatimia, ofisi ziko wazi, tuje tukupe ushauri. Usije ukawa umekaa na binti wa watu kumbe mnazini, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, kumbe ni zinaa tupu. Mkataba huo mbinguni haupo. Ulete haraka ufanyiwe marekebisho, nafasi ipo, bado uko hai, na wala usione haya katika hili, kwa sababu maisha ni ya kwako na kaburi ni la kwako, na utaulizwa wewe na si mwingine. Uzuri ni kwamba tunakumbushana kwa pamoja ili tusije tukaulizwa tukakosa majibu katika haya. Ndugu zangu katika imani, mahari imekuwa ni kigezo kikubwa watoto wa kiume wasioe, kwa sababu binti anavyokwenda kuposwa na wazee pale, ikathibitika kwamba binti yetu anataka aolewe, basi watu wanafanya upelelezi na uchunguzi na upekuzi ili binti yao aolewe huko. Lakini kibaya zaidi ambacho inafanya ufisadi unakuwa mkubwa zaidi, wazazi wanathaminisha yule binti kwa mujibu wa jinsi walivyomlea, toka pampas waliomnunulia na nguo za sikukuu na ada za nasari na ada za primary ikiwa ni boarding au day, na akaenda sekondari, wana include zile gharama zote. Yani wanakokotoa. Mzazi anamuita kabisa auditor, muhasibu, bana njoo binti yangu ameletewa posa, sasa mahesabu yasikie kanichanganya, hebu anza kupiga hesabu angalau. Anakokotoa mpaka binti yake alivyofika chuo, analetewa figa pale milioni 85, binti yangu mpaka alipofika. Sasa huku na huku tu bargain, toa milioni 20. Milioni 20 mahari akhi. Yaani umekokotoa gharama zote, yule umuuzi. Ni sheria, hata kama umetumia milioni 100 kumlea yule binti yako, anapokuja mtu kuposa, unaruhusiwa mahari iwe pete au mashafu au 20,000 au 100,000, kwa sababu sio biashara, humuuzi yule binti yako. Na Mtume akasema aisaruhunna muhur mahar aktharuhunna baraka. Mahari nyepesi ndoa inakuwa na baraka, mahari nyingi ndoa inakuwa na fujo, kwa sababu mwanamke mwenyewe, mwanaume anasema wewe nimekununua kwa pesa nyingi, kwa hiyo usije ukanisumbua.
Nikitaka nitalala hapa nyumbani, nisipotaka nakwenda kulala ninapotaka mimi. Kwa hiyo wewe tayari ni kama mtumwa fulani umewekwa pale. Sio mtumwa, tusipelekee huko ahibati fillah. Wazazi wenzangu ambao binti zenu wameshafika umri wa kuolewa, msikokotee gharama za mahari kwamba ndiyo fidia ya maumivu yenu mlioyatoa wakati wa malezi ya binti yako. Hasha wakalla, mtoe binti uone baraka itakavyokuja nyumbani. Weka mambo kuwa mepesi. Dini hii ni nyepesi, na ukiifanya kuwa nzito ndo binti atakaa nyumbani, ndoa haitofungwa, mimba itakuja kupigwa hapo hapo nyumbani ya kwanza. Hujageuka vizuri, mimba ya pili nyumbani. Mwisho wa siku unaanza kumlaani binti yako kwa sababu umeyasababisha wewe mwenyewe. Na vijana wa siku hizi wengi wao hawana subira, wataonja kabla ya kufika wakati. Jambo la tano kwa haraka, ili mkataba ukamilike, al-ihsan, yani huruhusiwi kumwoa mtu ambaye anasifika na tabia za zinaa. Ili nalo liangaliwe sana. Al-ihsan maana yake binti unayekwenda kumwoa asiwe ni binti ambaye ni mashuhuri mtaa mzima, mkoa wote wanajua kwamba ni baghia. Na baghia ni neno kwa Kiswahili maana yake ni malaya. Yaani mtu ambaye anajiuza, amejinadi, watu wote wanajua, wewe ndio unapeleka posa pale. Hapana, sikubali, sikubali, sharti linakuwa lijatimia. Na hali kadhalika kinyume chake, kijana anajifanya yeye wembe katika mtaa, watu wote wanamjua kwamba fulani yeye ni kiwembe, hajawahi kupita mtu mbele yake akabaki salama. Na wewe binti ndio unatakiwa uolewe na kijana huyo. Hapana, kataa, kwa sababu sharti halitotimia. Azaniatu la yankihu illa zanin au mushrik. Aya zimekuja, mzinifu wa kike hataolewa isipokuwa atakutana na mzinifu mwenzake au mshirikina. Wa hurima dhalika, na imekuwa ni haramu kwa waumini. Kwa hiyo wewe kuwa na akili timamu, kwa sababu taasisi ya ndoa mkataba wako umeasisiwa na Allah. Unapoenda nenda kaangalie wapi unakwenda kuweka mbolea mbegu zako, ili generation iweze kuwa salama. Kwa hiyo kwa watu ambao hawajawa mashuhuri katika machafu ya zinaa, hawa hawajaingizwa katika fungu hili. Maana sio kusema tena mimi nimeshazini naye yule binti ambaye nataka nimuoe, sasa tena itakuwaje, itakuwaje? Watu ambao wamekuwa mashuhuri katika jamii kwamba yule pale mpaka watu wote wanamnyoshea kidole, wale watu hapana. Wewe muumini umeambiwa chagua ambaye ana maadili ya dini. Jambo la tatu la sita katika kutimia mkataba wa ndoa, alkafaa. Alkafaa maana yake ni kwamba hivi tunakumbushana, wako miongoni mwetu, ili ndoa isi lazima unayemuoa awe katika dini yako au anayekuoa awe katika dini yako. Kinyume na hapo, na kuna watu wanaishi na ndoa za kinaswara, yaani mwanaume ni Muislamu anakuja Ijumaa, mwanamke ni Mnasara Jumapili anaenda fil kanisa, wanaishi nyumba moja. Ndoa imefungiwa wapi? La nadhiri. Ndo mkataba huo ni cancelled katika sheria ya Kiislamu. Kama kuna watu wengine wanaojuzisha ni huko, lakini kwenye Uislamu usije ukanasibisha. Aya Abdallah, nafasi unayo, nafasi unayo. Kama umemuoa ambaye sio Muislamu na wewe unaishi naye na wewe uko msikitini, ujue ndoa hiyo haijaswi. Nini cha kufanya? Uje upewe ushauri kabla malaika mtoa roho hajaja. Lakini la mwisho kabisa, aswigha, maneno lazima yasikike yametamkwa, na ndio mashehe huwa wanatamka hapa aswigha, al-ijab wal-qabul, kukubali kwa upande wa mwanamke na kukubali kwa upande wa mwanaume na kuridhia kwa upande wa kike. Maneno yale lazima yawepo. Anasemeshwa mwanaume, ninakuozesha binti yangu fulani, binti fulani kwa mahari mlokubaliana, kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu mimi walii. Je, umekubali? Ndio maneno ya kugongea msumari kichwani, lazima swigha hiyo iwepo. Alafu wewe unaozesha useme ndiyo nimekubali, sio ushikie maneno au angalie mjomba mtu akusemee, wewe mwenyewe sema ndiyo nimekubali fulani kuwa ni mke wangu. Na mwanamke naye pia anaulizwa, fulani ndio tunakwenda kufungisha ndoa, unajua kwamba leo Yusufu anakuoa?
Anambia ndiyo na nimekubali awe ni mume wangu. Hiyo inaitwa al-ijab wal-qabul. Lazima maneno hayo yatoke kwa wahusika, isije ikaonekana wamelazimishwa, kwa sababu maisha ni ya kwao. Masharti 7 ya kuswii kwa mkataba wa ndoa, kila mmoja akapekue mkataba wake kama umekaa sawa sawa. Vijana wenzangu, mkataba ni mwepesi, ingieni kwenye mkataba huo. Mkiendelea kusubiri kuto kuingia, tunaona jinsi ambavyo jamii leo inaharibika, mmomonyoko wa maadili, vijana ambao wako mtaani wamezagaa, hawajulikani baba zao ni kina nani, mama zao ni kina nani, hawashikiki, hawaambiliki. Mwisho wa siku hata tuelewi nini cha kufanya. Nchi husika inakuwa na ombwe la watu ambao hawaeleweki, wanasoma wapi, wanalala wapi, wanatibiwa wapi. Ni kwa sababu watu wamegoma kuingia kwenye mkataba huu. Kila mmoja anataka apeleke mbegu zake azitawanye tawanye tu, zinakuwa hazina control maalum. Kwa hiyo mkataba huu ndio una control familia, na ikajulikana hii ni ya fulani. Kinyume na hapo utashindwa kucontrol familia, na nchi husika itashindwa kucontrol watu, kwa sababu nani aulizwe jambo likiharibika. Ndugu zangu katika imani, tufanye hivyo. Vijana tuwe na hima, wazee legezeni kidogo nati kwenye mahari. Baada ya kusema hayo, inshallah siku zijazo kama uhai upo tutazungumzia mkataba huu, masharti yake yako 7 kukamilika, lakini ni yepi yanayofanya mkataba ukaharibika automatically, yale yanayouvunja mkataba huu. Hayo tutazungumza masiku yajayo uhai ukiwepo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an al-khulafa'i ar-rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Ali وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.